Mina mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jata ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. Ha ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha. Mina mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jata ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. You will see us win, win. You will see us fly. We are Pink Ladies, Pink Ladies.
Samaki nimeshaitupa hii, natafuta nini?
Karibuni ndani. So makosa ilifanyika kwa separate grounds, of course. Tafadhali, karibuni viti. Edward, tafadhali waletee vinywaji na chochote wanachotaka.
Ah, yes. Okay.
Hello.
Hi.
May I help you?
Naweza ona Mr. Baraza?
Jina?
Ann.
Uko na appointment na Mr. Baraza? Ann?
Hapana lakini ni
Huwezi kumwona Mr. Baraza. Meetings ziko based on appointments na huwezi kumwona.
Please madam, nakuomba. Issue yangu ni urgent sana. Please.
No.
Okay. Mwambie mtu anamtafuta ni mwenye ako na golden fish hook. I'm sure ukimwambia hivyo atataka kuniona. Please madam, tafadhali nakuomba. He's the only person who can help me out. Please.
Okay, give me a moment. Let me make a call. Just wait. Yeah?
Hey, hata sijakuguza.
Ah, sawa.
Hey, utatulia.
No, naogopa spirit.
Unaogopa spirit? Haya, tutajua vizuri sana vile unaiogopa leo. Hey, leta. Tulia, Asu.
Sawa.
Hey. Asu, tulia.
Ha? Sawa. Ni baridi.
Ah, tulia. Unanishangaza sana. Kila siku lazima tukwe kwa shida fulani. Si ni jana tu Ana alikuwa anataka kukumaliza na ile rungu. Alafu leo tena ndo wewe ni hizi majeraha kila mahali in less than 24 hours. Na ni mzee tu mkubwa.
Sasa makosa yangu yako wapi mimi? Wewe bali unanionea huruma, wewe ndio kwanza unaanza kunijudge.
Ah ah.
Kiza, wajua wanaume mambo yetu ni matatu: madeni, maumivu na mawazo.
Nini? Eh.
Na kama huna hii, wewe umesaulika kwa dunia.
In that case, thank God I'm a girl. Kwa sababu mimi mambo na struggles siezani. I'm all about that soft life. Aya.
Sawa.
Nanipata?
Sawa.
Aya. Hasu. Aya, ndio nimemaliza. Kwa sawa?
Wapi?
Ann. Msaidiaje?
Hi. Uliniambia nikiamua kitu nataka nikuje nikwambie. Nimeamua.
Kidole umeumia ni kidole ya pete. Wewe umekwenda kushughulika kidole ya kati. Nini sasa hii?
Sasa wewe, mbona unapiga manduru na hata sijashika kidole muumia? Unapiga tu hapa manduru kama mtoto mdogo.
Ilikuwa ni rehearsal. Ungegusa hisi ungeniumiza sana.
Kiasu.
Acha nijiweke mwenyewe. Unaona hichi kidole hichi? Unaona hii? Hii ni alama ya ndoano. Ndoano iliniingia hapa. Na kama ingekuwa laiti mimi ni mjinga mjinga, we ingekuwa kidole kimekatwa chote hichi.
Oh, kumbe wewe ndo the reason Trish bado uko kwa hii mess. Ha?
Mimi?
Eh.
Kivipi?
Kama ungefanya vile ulikuwa umeambiwa, Trish angekuwa kwa hii story yote. Angekuwa able kupersuade Baraza.
Aiya.
Lakini wewe na ufala wako uliamuaje? Utaenda huko uharibu maneno vile umezoea, si ndio Su? Hii ufala yote ni ya nini?
Kivipi sasa?
Uko na ufala?
Angalia, wewe bali uketi hapa uniuguze kwa uzuri. Wewe ndio kwanza nipiga kelele. Nyumba hata mtu hawezi kuugua vizuri.
Sasa unasaidikaje na shida ni kazi ni kusumbua tu huku.
Shaneka. Mimi nimeondoka.
Aki sis, hii simu inashinda ikilia. Na mimi siwezi chukua, najua ni yao makarao.
Leta. Hello? Who is it? Ah. Okay. I see, I see. Okay, I'm gonna tell her.
Ni nani ni wao? Wanatakaje?
Babe, relax. Huyu ni assistant wa Mr. Baraza.
Sielewi.
Pia mimi sielewi, lakini kitu amesema ni tuende kwa ofisi yao sahi sahi sahi. Twende, twende.
Aje, ngoja basi nionekane niko na proposal.
Uko ndani, nilikuwa nikikaa hapo ndani. Let's go.
Ndio hii. Ann.
Trish. Watu wa maana sana wamesoma proposal yako na wanaidiscuss. Sawa sawa, kuna meeting inaendelea huko ndani, okay?
Okay, sawa, but wewe unafanya nini hapa?
Trish, wacha maswali mingi. Sawa, nataka ukienda huko ndani ufocus on giving your best. Oh. Hi. Trish. Huyu ni PA wa Mr. Baraza, anaitwa Olivia. Mfuate.
Bado sielewi nini inaendelea.
Wewe na shida yako ni you ask a lot of questions at the wrong time. Go, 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 go. Go. Aso, mbona uko hapa? Nini inaendelea?
Sis, nasikia njaa. Twende.
Nimekuuliza swali unadu nini hapa?
So as far as I'm concerned, we are done with the first proposal. Set it aside. Oh, you had a question.
It's too high.
Are you in agreement? Nadhani hutaki kusimama hapo for the rest of your life, do you?
Hapana. Sorry.
So, tumeona proposal yako. Lakini hizo pesa ni nyingi sana unauliza. And some of us here are skeptical about giving out kiwango kama hicho cha pesa.
Ndio tukaonelea tuweze kukuita hapa so that tuweze kusikiza your detailed plan explained in person. Right? Do you think that is something you can do?
Yes, I can.
Good.
But nilikuwa naomba kama mnaweza nipatia dakika 10 hivi nijitayarishe. Tafadhali.
Okay. See you back here in about 10 minutes.
Okay.
Miss, uko sawa?
I think so. No, sijui. I'm nervous. Vibaya.
It's okay. Just breathe in and out. Utakuwa sawa. Just breathe in and out. Uko sawa?
I think niko tayari.
Well,
Nimewapeleka boardroom wamngoje.
Kwani bado hajafika?
Ah, zi, hajafika.
That's very unlike her. Huenda anajua huu mpango wetu.
She can't stay away from the office forever. Tutampata tu eventually. Usijali.
Alafu unajua penye yuko sahii, I'm sure she is shaking in her boots right now.
Can I speak to Sophie alone? What's going on?
Steph, Steph. Wamenikujia polisi.
Ah, shida ni nini Asu?
Wamefika na wamenikujia mimi.
Nani hao?
Polisi.
Wewe niko na vitu nyingi za kufanya.
Steph, kuisha mimi.
Eh.
Why do you care so much?
Why do I care? Triza ni mfanyikazi wa hii kampuni.
Ni hayo tu ama kuna mengine? Because it sounds like there's more going on. Triza ni relevant to Munga Holdings. Fine. So mbona uko na hasira?
There's more going on here, Sophie. Umevuka mpaka.
Unataka nikuambie mara ngapi ya kuwa this is not my idea? It's a direct order from your father himself. Kwa hivyo yeye ndio unafaa kuwa unamuuliza, sio mimi.
Ni
Wamenikujia polisi, njoo waone.
Aki, if you're wasting my time. Ni nini kwa hapa? Nini? Asu. Ah. Ah, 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 ah. Okay. But yeah, it makes sense. Mbona kukujia wewe?
Una make usifanye uelewi, nijue ile story ya uvuvi. Unajua Mr. Baraza ni tajiri sana, lakini mimi nilimwongelesha matope. Sasa yeye na hakika ndo ametuma hapo polisi waje nichukue.
Si basi wengi huku ndani wakuchukue, la?
Wewe, unajua mambo ya polisi wewe? Wale wako pale wananitega, wataka tu mimi nitoke waninase. Lakini wameumia sababu kuanzia leo hii living room yenu ndio yatakuwa makazi yangu mapya. Utakuwa.
Angalia huyu, we mzee, hapana, hakuna venye unakaa hapa ndani. Mzee, hebu amka. Kwanza Seth akisikia story anaweza kasirika sana.
Sikasirike. No, nikae ama nilale?
Wait. Ni Trish.
Ana nini?
Wamekujia Trish.
Basi mpigie. Mpigie achukuliwe.
Nyamaza wewe.
Sawa. Nini? Mwambie ashike. Please.
Namwambia ashike na niko hapa na wewe.
Sawa. Sipokee huyo.
So, najua 10 million ni pesa mingi, but I believe once ni invest nitaweza kumine gold. Na I can invest nini nikiweza kunipatia hiyo 10 million, kuna vile hiyo ile proposal yenye nilikuwa nimepata.
Askari kadhaa wamekuwa stationed outside her house. There is no getting away from us. That woman is going to jail.
Good. Kwa sababu alikuwa ameanza kunichosha. Will rain down terror on her.
Kula. Kula hata kama ni kidogo tu. Wale watu hawajamaliza meeting bado. Unajua hizi kampuni kubwa ziko hivyo kabla wa make decision.
Ann, una expect nikule aje after what you just told me? Do you know how many people would throw away everything for that opportunity? Uko na uji kichwani nini?
Ses, hatuwezi kaa hapa tuone Trish akishikwa na tuko tu hapa. Hata wewe ungekuwa in my position ungefanya kaa tu mimi.
Yeah. Marafiki ni kufaana, si kufanana. But still.
Still what? Ses. Kula. Ni nini sasa mbona umekasirika?
Niwe nahurumia. Unajua venye in the past 5 years mi nimechange jobs. Nimekuwa sijui extra, mara model, mara salesperson, nimekuwa kwa front office, mara secretary. I've done a lot of things.
Oh. Sikujua.
Acha nikwambie, nimeteseka sana. Nimepitia losses mob, nimelia. Yani, Ann, I've suffered. Mi sielewi mbona sijaipata opportunity nzuri kama hii yenye I can just make good money. Kwani pretty girls do not even deserve to get the slightest luck.
No, Ses. We ni mrembo na unajua hivyo. Na hiyo ndio bahati yako.
Imagine, ingekuwa mimi, ningetisha 1 million bila hata kufikiria kidogo kitu Trisha nataka nikitisha kile nataka. Hiyo inanifanya kwa mtu mbaya.
Sis, we si mbaya. We ni mwerevu sana. Na umeandika vitabu mingi zenye ni priceless.
And hizo vitabu zimejaa a lot of tears and blood. And every word, every sentence has been written after realization of getting a loss.
Yani kila mwanaume mwenye napata, I just look down on them or they're all married. Mwenye at least ako different kidogo ni Charlie.
Well, sio kawaida yake kuwa hajafika kazini by this time. Wani kama kuna mtu amemweleza kuhusu huu mpango wetu.
Madam, hatuwezi kaa hapa milele.
Naomba msubiri tu kidogo tu.
Wewe na Charlie mtakuwa tu sawa. Hmm? He's a good man.
Yeah.
Ah, Trish, kumeendaje? Wamesemaje? Huh?
Si wameniuliza maswali mingi?
Uh-huh.
But nikazijibu tu. Sasa but walikuwa wamejazana huko. There were so many. Mimi sikuwa na expect watu wengi hivyo.
Ehe.
Anyway, nika present proposal yangu, tukaongea, nikuuliza maswali, nikajibu. Then they said communicating amongst themselves, they said discussing things. Mr. Baraza said communicating with some guy that was seated next to him, so ika go on for a while and then meeting ikaisha. Wakasema niishie, wataniambia.
But all in all, Mr. Baraza has a final say. So tutangoja kinya utasema.
And I think ina make sense sababu unajua Triza ni